Ndiyo Kelvin, bora uje, inabidi uje tuongee. Kuna mambo hayako sawa kabisa.
Basi mimi nitakuja hapo kesho jioni.
Sawa, bora uje tu maana sijui Mungu amepangaje, lakini uje.
Vipi, mbona kama unanitisha sasa?
Hapana, sio nakutisha, ila mambo hayako sawa. Hiyo kesho uje au ukiweza hata leo uje.
Ngoja nije kesho basi.
Okay.
Basi bwana msikilizaji, mimi nilitulia pale na kesho yake kweli jioni mimi nilienda kule. Nilipofika niliwaza nikasema kwamba mbona sasa kama yale matatizo ambayo niliyokuwa nayakwepa kutoka namkwepesha mwanadada Vicky, mbona kama sasa ni kama nimeyapokea yawe ya kwangu. Sikujua nini ambacho kingefuata mbele yangu. Laiti kama ningelijua, nisingethubutu kuingia katika mahusiano ya mapenzi mimi pamoja na Vicky. Lakini ndio kama hivyo wanasemaga kwamba vitu vizuri huwa vinapatikana kwa shida siku zote. Penzi langu pamoja na Vicky lilikuwa limeingia doa. Mimi nilifika nyumbani kwa Vicky. Usiku ule ulikuwa ni usiku ambao ulikuwa ni usiku wa maongezi tu. Nilitamani sana kupiga pipe. Nilitamani sana kucheza michezo ya uwanjani. Nilitamani sana kama ningelifanya ushirika mzuri na yeye. Lakini hata yeye kwa jinsi ambavyo alivyokuwa, alikuwa yuko full stressed. Alikuwa na stress nyingi, jambo ambalo lililonifanya hata mimi mwenyewe nishindwe kuomba mchezo. Hata hivyo siku hiyo haikuonekana ngumu sana, lakini siku zilizofuata nilijuta kwa nini nilizaliwa na nikaja kumuona mwanamke Vicky nikampenda. Vicky aliniambia, Kelvin, yule dada uliyebishana naye hapa jana ni rafiki wa karibu sana, ni rafiki yangu wa karibu, lakini pia ni rafiki wa nyumbani kwetu. Baba yangu, mama yangu wanamfahamu kama rafiki yangu na kiukweli wanamchukulia kama mtoto wao, kiasi kwamba kuna wakati vitu vingine hawaniamini mimi lakini wanamwamini yeye. Kelvin, taarifa za kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe zimefika nyumbani kwetu. Aliyezifikisha ni rafiki yangu mliyebishana naye jana hapa wakati anaingia juzi, wakati anaingia siku ile, wakati anaingia yeye wewe unatoka. Amefikisha hizo taarifa. Kwa sababu kwanza tulizozana naye hapo. Mlizozana kwa sababu gani?
Basi tu alisema kwamba hajapendezwa mimi kutembea na wewe. Nikamweleza kwamba mimi ninahitaji mtu ambaye nitapendana naye.
Yeye anakuambia kwa sababu gani?
Kwa mujibu wa yeye ni kwamba alikuwa ananiambia kwamba wewe sio hadhi yangu. Akawa ananipa sasa mifano ya watu ambao niliokuwa napaswa nitoke nao. Kitu ambacho sikumkubalia na tulizozana sana hapa ndani. So alivyosema imeisha, kumbe ilikuwa haijaisha, ameenda kusema nyumbani kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba wazazi wangu hawawezi kuafiki mimi kuwa na mtu kama wewe. But Kelvin, nataka uniamini kwamba mimi nakupenda na hakuna kitu ambacho kinachoweza kunitenga mimi na wewe isipokuwa Mwenyezi Mungu tu akipenda. Sasa mama amenipigia simu, ameongea na mimi kwa kunifokea sana na ameniita nyumbani.
Hivyo ulinieleza nyumbani kwenu ni kule?
Ya. Kule kule ni mwendo wa Yeah, kama nusu saa tu of course tunakuwa tumefika nyumbani kwetu. So unajua mama yangu nilikueleza kwamba anafanya kazi hapa hapa, ni mkurugenzi manispaa. Yeah, of course uliniambia. Yeah, kwa hiyo sasa nyumbani kwetu ni kule. Ile kule tunapomaliza mji pale tunapoanza pale ndo pale pale unapinda kushoto pale unapotaka kuelekea kama kule kwenye ofisi za mkuu wa mkoa kule ndo tunapokaa sasa. Ndo nyumbani kwetu rasmi. Sasa mama ameniita nyumbani. Na alichoniitia jambo ndo hilo hilo kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Mimi nilikuwa naomba twende wote nyumbani ili kusudi kila kitu nitakachokiongea uwe upo, usije ukasema kwamba kuna namna nimekuzunguka wala nini. Lakini pia nje ya hapo nitapenda kampani yako tukienda wote nyumbani. Nikapambane na hiyo kesi ya mimi kuwa na wewe, lakini pia vile vile nitafurahi sana nikiwa na wewe ukiwepo wewe mwenyewe. Vicky, yani mimi twende na wewe nyumbani kwenu ilhali bado mimi sio mchumba wako rasmi. Na sio kwamba tunaenda na wewe ili ukanitambulishe, ila tunaenda tu kama company kweli. Hii ukiangalia imekaje? Na maana yangu nikikwambia hivyo, nawajua wazazi wangu na yani naelewa vizuri familia ninayotoka. Ndio maana nimekuomba kampani yako. Twende wote. Ikitokea nikifukuzwa, basi tufukuzwe wote. Na ikitokea naambiwa mwisho kuwa na wewe, ni wajibu na wewe ukiwa unasikia kwamba mimi siwezi kuwa na mwisho na wewe Kelvin mpaka pale ambapo Mungu atakapoamua. Kwa kifupi tu uwepo wako unahitajika sana Kelvin. Nakuelewa sana unachosema. Wewe unavyofikiri itakuwa ni sawa? Yeah, itakuwa ni sawa. Hakuna kitakachoharibika. Kwani wazazi wako wanachoogopa sana sasa zaidi ni nini? Wazazi wangu sio kwamba kuna kitu wanachoogopa, lakini kama upo uoga ni kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe. Wanaamini kabisa kwamba mahusiano yangu mimi na wewe hayawezi yakaleta habari yoyote ya maendeleo katika maisha yangu. Lakini zaidi sana mama yangu anaamini kwamba ninapaswa nipate mwanaume ambaye anaendana na hadhi yangu. Mama yangu anaamini napaswa nipate mwanaume ambaye ni afisa au mfanyabiashara mkubwa. Na unajua mimi ni mdogo wake wa mwisho eh? Ni eti mdogo wake, mtoto wake wa mwisho eh? So ile kunidekeza ni ndo hivyo hivyo, bado ananidekeza, anataka mimi niwe na mtu ambaye ana uhakika kwamba hata kesho na kesho kutwa namna gani vipi, basi mambo yangu yanazidi yanaendelea kuwa mazuri. Hicho kitu mama anachokitaka. The same na babangu ndo anachotaka. Kwa kifupi wanakuchagulia mtu wa kukuoa, si ndivyo? Yeah, naweza nikasema hivyo kwa lugha nyingine. Lakini sio hivyo moja kwa moja kwa sababu hakuna mtu ambaye tayari wamempoint out kwamba aweze kunioa. Oh. Okay, sawa. Naomba tu unijibu kwamba uko tayari twende wote nyumbani au unaniacha mimi niende mwenyewe? Vicky, siwezi kukuacha ukaenda mwenyewe ikiwa ni tayari umeshaniomba kwamba unahitaji twende wote. Ni bora hata kama lipo baya litukute tukiwa wote kuliko uende mwenyewe alafu likukute mimi nipewe taarifa, itaniuma sana.
Kwa kifupi siwezi kukuacha uende mwenyewe. Mimi niko tayari twende. Okay, basi itabidi twende wikiendi ijayo, kesho kutwa Jumaa. Leo ni Jumaa ngapi? Si Alhamis? Ya, twende Jumamosi. Ili tukae Jumamosi alafu labda na Jumapili au vyote vile nitamkia kule kule niende kazini. Kwa sababu ya usafiri pale mbona sio mbali, na pia pale nyumbani kuna gari, kama ukiwa na ulazima nitatumia gari iliyoko pale nyumbani kwenda kazini. Sema tu gari yenyewe ya kizee kizee ndio maana sipendi kuitumia. Kwa kifupi mimi napenda kutengeneza maisha yangu, sipendi sana vitu vya nyumbani kivile. So inabidi twende, alafu kama kutakuwa na ulazima wa kukaa mimi mpaka Jumatatu, basi nitachukua gari kule nitaondoka nayo kwenda kazini. Okay, basi sawa, hamna shida. Basi bwana, tulipiga story mbili tatu pale. Baada ya kuongea vile na kukubaliana, nilimuona jinsi ambavyo alivyokuwa yuko kwenye mawazo sana. Vicky nilimuona akiwa yuko kwenye mawazo mengi sana. Ni dhahiri kabisa kwamba alikuwa anafahamu kwamba huko nyumbani kwao ni pamoto kiasi gani. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimeshajidhatiti moja kwa moja, niliamua sasa kuanza kumliwaza. Niongee ukweli, I say Vicky nilikuwa nampenda. Mimi nilikuwa nampenda Vicky. Naweza nikasema sijui kama kwenye historia ya maisha yangu nishawahi kupenda mwanadamu kama alivyokuwa nampenda. Yaani, jamani, nampenda kuliko ule upendo wenyewe, yaani nampenda. Yaani kama ningesema kupenda, niandike ningeandika pe nda. Yaani nampenda, nampenda tena kwa herufi kubwa. Basi nikaanza kumbembeleza pale, nikawa nampiga piga busu pale. Uzuri ni kwamba Vicky alikuwa anapenda sana. Ninapokuwa nambembeleza, alikuwa anabembelezeka. Nilikuwa napenda jinsi ambavyo nikimbembeleza Vicky alikuwa anasogea na kulia machozi hapa kwenye kifua changu. Namfuta machozi, analia, nambembeleza. Nilimbembeleza akatulia na hatimaye tulisogea na kwenye uwanja wa mapambano. Kwa jinsi ambavyo alivyokuwa analia na machozi yake akishuka sana akilia, mimi ni kweli najua wazazi wangu wanataka nitenganishe na wewe Kelvin. Umekuja wakati mzuri ambapo nilikuwa na majonzi makubwa sana, lakini ukaniliwaza. Lakini wazazi wangu wanataka nitenganishe na wewe. Sitaweza Kelvin. Siwezi, siwezi, bora waniue. Nilimbembeleza na hatimaye alitulia. Sasa katika zile purukushani za kubembeleza, unajua unamshikashika mtu, mshika kwenye mabega, mgongoni, kumtuliza, kumfuta machozi. Ilinifanya na mimi sasa, japokuwa nilikuwa nishaingiwa kwenye stress, lakini sasa baada ya kumbembeleza sana, uzuri wake ulinifanya mimi niondoe stress na kuanza sasa kumkubali sana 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 sana, na hatimaye mimi nikaanza kupata hisia za kimapenzi kwake. Nilimtuliza akatulia, na hatimaye tukaenda tukajituliza kwenye kitanda. Pale sasa ndipo ambapo tulipoanza kupeana ile joto, na mwisho kabisa tukaanza kuicheza mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya lazima sana kwa siku ile. Siku ile bwana nilimtembezea kichapo ambacho hata yeye mwenyewe alikuwa anatoa machozi ya furaha. Alibadilisha machozi ambayo alikuwa ni ya huzuni, alikuwa analia muda fulani na kuanza sasa kutoa machozi ya furaha akiniambia, kitu kama hiki ndo ambacho wazazi wanataka waninyime kweli? Wazazi wangu wanataka wanikataze raha ya dunia kama hii kweli? Wallahi Kelvin, sikuachi, bora waniue. Bora waniue, bora waniue. Yalikuwa ni maneno Ambayo aliyokuwa yanatoka kwenye mdomo wa Vicky muda ambapo tulipokuwa tunacheza mechi. Maneno yale yalinifanya mimi kuzidi kuongeza uimara na kuzidi kuikanyaga katika hali isiyo ya kawaida. Niliikanyaga kwa nguvu sana kwa sababu moyo wangu ulikuwa unazidisha upendo kwa jinsi ambavyo Vicky alivyokuwa analalamika, kwa jinsi ambavyo Vicky alivyokuwa anaonyesha ananipenda, kwa jinsi ambavyo Vicky alikuwa anaonyesha mahaba na kuonyesha kwamba ananihitaji zaidi na zaidi. Kama unavyojua bwana, mwanaume anapokuwa analalamikiwa na mwanamke anazidi kuongeza hamu. Anazidi kuongeza hamu sana ya kufanya mechi. Anavyolalamikiwa, anavyobembelezwa, anazidi kuamsha hamu zaidi na zaidi. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Tulicheza mechi moja nzuri mno ambayo hata ilipofika asubuhi tulikuwa tukitazamana na kuonana kama malaika ambao tumeshushwa. Kila mmoja alimfurahia mwenzake. Vicky aliniambia kwamba Kelvin, nataka nikuapie mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ikiwa wazazi wangu hawatakubali mimi kuwa na wewe, niko tayari kuacha kazi, niko tayari nipotee na wewe mahali popote, lakini furaha unayonipa wewe, furaha unayonipa wakati wa mechi, sitokubali kuipoteza. Na hiyo ndio furaha ya dunia. Dunia bila ile furaha ya muda wa mechi, sidhani kama dunia ina faida yoyote. Kwa hiyo twende kwetu, lakini twende ukijua kabisa kwamba nitakuwa na wewe siku zote na kila wakati, na nitakutetea kila mahali ambapo utahitajika utetezi wangu. Nilimkubalia na hatimaye mimi pale niliondoka. Tulikutana siku ya Ijumaa usiku. Yaani ile kesho yake sasa nilirudi tena pale pale ili kusudi asubuhi Jumamosi ili tuweze kuondoka na kwenda nyumbani kwao. Usiku ule pia tulicheza vizuri mechi zetu na hapo tukawa kila mtu ni mwepesi. Bana, hebu naomba niongee tena. Vicky ni mzuri, ni mwanamke mzuri, mwanamke bomba sana. Mwanamke ambaye hana harufu mbaya, mwanamke ambaye anavutia mbele, anavutia kila mahali unavyomtazama. Kwa nini nisimsifie Vicky? I love you Vicky so much. Basi bwana, tulimaliza pale siku ile na asubuhi na mapema ilikuwa ni siku ambayo sasa Vicky alipaswa aende nyumbani kwao, ambapo sasa ilikuwa ni safari ya yeye pamoja na mimi. Tuliondoka pale na kuelekea hadi nyumbani kwao. Tulipofika pale, baba yao hakuwepo, lakini mama yao alikuwepo. Tulifika mida ya saa 5 kuelekea saa 6, sio kwa sababu ya umbali, ila kwa sababu ya harakati zetu za hapa na pale, ingilia pale, tokea pale, ndipo tukafika kule. Muda ukiwa umeenda hivi, japo tuliamka mapema. Ulikuwa ni umbali wa nusu saa tu hivi kutokea pale kati kusafiri, ulikuwa unasafiri kwa nusu saa. Basi bwana, tulipofika pale, mama yake kwanza akashangaa. Akasema, haya, huyu ni nani? Mama, huyu ndo yule mpenzi wangu uliyeambiwa na Witi. He? Kwa hiyo umeamua kuja naye kabisa hapa nyumbani? Amenisindikiza tu. Kwa hiyo Vicky, umeamua kabisa kwamba sasa utuonyeshe waziwazi kwamba hautuheshimu, haujali msaada wetu kwako, au unatuona sisi ndo hatuna akili? Hapana mama, kwani kuna ubaya gani? Haya, wewe kijana, umekuja hapa kama na nyumbani kwangu kama nani? Mama, kama Vicky ambavyo alivyowaelekeza. Vicky kitu gani? Vicky kitu gani? Sisi ndio wazazi wake. Vicky hana maamuzi yoyote yale isipokuwa sisi. Huyu ni mtoto na sisi ndo tulomzaa na bado hajafikia kipindi cha kujitegemea yeye peke yake. Nilibaki pale mimi nikiwa nimedua, nikiwa nimetulia tu kumsikiliza mama aongee. Sasa wewe nisikilize.
Utakaa hapo nje hapo usubiri muda ambapo utakapohitajika. Kwanza sio hapo, nenda kakae pale karibu na geti pale. Kwenye kile kitu, unaona lile benchi ile pale? Ndio mama. Nenda pale kakae pale. Maelezo yako yatakuja baadaye. Tuache na huyu kwanza. Nilielekea pale mahali ambapo mama alipokuwa amenielekeza, mama yake Vicky. Ilikuwa ni sehemu ambapo ni karibu na getini, upande ule wa geti. Hasa kulikuwa na sehemu, kulikuwa na bench fulani pale lilikuwa liko pale chini ya mti, nikaenda nikakaa pale. Mguu wangu ambao uliokuwa umeingia ndani kwenye chumba cha kwenye sebule ya kina Vicky ndio ule ulibahatika kuingia ndani tu. Niliambiwa nisiendelee kuingia ndani zaidi ya pale. Na ndipo nikaenda kule mahali ambapo kulipokuwa na ile bench. Mama Vicky alianza kuanza kumsumbua Vicky. We Victory. Victory. Na mama. Hivi unahisi babako akija atakuelewa? Tunakusomesha, tunafanya kila kitu. Alafu unakuja kutuletea watu ambao hawaeleweki hapa nyumbani. Watu ambao hawaeleweki kabisa hawa. Yule, hivi yule anafanya kazi gani yule? Kwanza msitaki hata kujua kazi zake. Anatesekea kwenye mateso gani? Mateso gani ambayo anapitia? Hicho kitu cha kukuuliza, hawezi akawa na kazi yule. Mama anafanya kazi zake tu mtaani. Hakuna cha kazi mtaani, sema anateseka mtaani, hana kazi yoyote. Yule labda makamari, akijitahidi sana basi bodaboda au muuza chipsi au machinga. Hakuna kitu kingine cha maana anaweza kafanya. Hawezi kuwa na mtaji yule hata milioni 5 yule. Milioni 5 nyingi, milioni 2 hawezi kuwa nayo. Ya kwake mwenyewe hivi. Unavyomtazama tu unaona ule kuna hela hapa. Sasa wewe unaokota okota. Hebu ngoja babako aje hapa kwanza. Alafu alivyo mpumbavu naye amejileta mpaka mama, mpenzi wangu sio mpumbavu. We, funga hilo bakuli lako kabisa. Nsianga kulabua makofi sasa hivi hapa. Wewe ndo unawajua watu wapumbavu kuliko mimi. Yule ni mpumbavu, ni mjinga. Ndio maana hata alijatambulishwa nyumbani linajileta ete kwenye kesi za familia tena lenyewe linajileta. Si ujinga ule. Yaani ule amekosa akili za kutafuta pesa, amekosa akili kabisa kwa ujumla hata za maisha ya kila siku. Mwanaume mwenye akili asingekuja. Mama, usiseme hivyo, mimi ndo nimemuomba nisindikize. Wewe umemuomba? Nimemuomba nisindikize kwa sababu wote hamna akili. Si wote hamna akili, na lenyewe linakubali. Linakubali kabisa eti kwamba eti likusindikize. Sasa yule ngoja kwanza. Subiri. Subiri kwanza. Mimi nimezaa, ngoja. Weka hapo hapo. Subiri hapo hapo. Yule ngoja aulizwe maswali ya msingi kwanza. Mama yake Vicky alitoa simu yake na hatimaye aliipiga mahali, akatoka pale na kuongea akiwa nje. Ikiwa Vicky hakuna mtu anayejua kwamba mama yake Vicky alikuwa anaongea na nani. Mama yake alipomaliza kuongea alirudi pale ndani akamwambia, haya sasa sikiliza Vicky, babako anakuja hapa sasa hivi. Anakuja hapa, umueleze vizuri kwamba kwa nini unatoka, yani unatafuta wachumba ambao hawana kichwa wala miguu. Mama, lakini kwa nini unamkebei mpenzi wangu hivi? Mpenzi gani yule? Yule kweli yule pale hata yani yule sijui hivi kweli mapenzi upofu. Kweli mbe mwanangu wewe ni kipofu, huna akili. Umezaliwa wa mwisho na akili yako ni ya mwisho kwenye familia nzima. Dada zako, umeona dada zako ambayo kuna mtu ameleta mtu mjinga mjinga hapa nyumbani? Umeona kuna mtu mjinga mjinga hapa nyumbani? Kaka zako ndo hao ambao wana kazi zao ambazo hazieleweki sana. Lakini bado sio wajinga kiasi hicho, japokuwa walikataa shule. Wakati mama yake Vicky anaendelea kuongea, kidogo aliingia mzee mwenyewe, mzee mtu mzima.
ambaye kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa unamwangalia alikuwa anaonyesha kabisa ni mstaafu. Suruali yake pana, kipara, mzee ambaye umri wake umesogea. Aliingia pale, akapita kwenye geti, akanitazama pale.
Kijana, habari yako?
Salama baba, shikamoo.
Marahaba, mbona wewe, mbona uko hapa? Unafanya nini hapa?
Baba, nimeambiwa nisubiri hapa.
Nani kakwambia?
Mama Vicky ndo kaniambia nikae hapa.
Mama Vicky, wewe umekuja na Vicky hapa? Sasa ndo nakuuliza wewe ni nani? Hapa ni nyumbani kwangu. Ndo nauliza, sawa wewe umeambiwa usubiri, lakini wewe unasubiri hapa wewe ukiwa ni nani?
Mimi nimekuja na Vicky baba.
Umekuja na Vicky? Sijakuuliza umekuja na nani, nimekuuliza wewe hapo, wewe hapa ni nani? Yaani umekuja na Vicky, wewe ni nani? Ni bodaboda au ni nani? Yaani ni bodaboda uliomleta Vicky, wewe ni nani?
Hapana baba, mimi ni rafiki yake na Vicky.
Urafiki wenu uko kwenye nini? Vicky anaweza kuwa na rafiki kama wewe? Hivi kijana uko sawa sawa?
Ndiyo baba, mimi nilikuja na Vicky, ni rafiki yake na Vicky.
Vicky mwenyewe yuko wapi?
Vicky yuko ndani, yuko na mama ndani.
Vijana nyinyi hamjipendi kweli nyinyi. Rafiki yake na Vicky. Rafiki yake na Vicky. Vicky. Yaani rafiki yake na Vicky. Bila aibu kabisa, rafiki yake na Vicky.
Mzee yule bana aliongea huku akiwa anatembea kuelekea ndani na suruali yake pana na t-shirt iliyokuwa ya mduara shingoni. Alitembea taratibu huku akielekea ndani. Alipofika pale kwenye mlango, kabla ya kuingia ndani, alianza kuitia mbali.
Mke wangu we. Mke wangu.
Abe.
Yule kijana ambaye yuko pale getini, mmesema ni nani?
Mme wangu, kwanza nashukuru tu umekuja, kumbe umemuona na wewe. Haya, ndo hicho, ndo huyo sasa ambaye aliyesababisha tumuite Vicky hapa.
Unamaanisha kwamba ndo nani? Ameniambia amekuja na Vicky. Ndo nani sasa?
Ndo huyo sasa mpenzi wa Vicky.
Mpenzi wa Vicky? Yule si kibarua wa kulisha mbwa yule. Ni hebu Vicky, hebu ngoja nimkandike kwanza makofi huyu. Huyu Vicky ananiletea upumbavu hapa.
Mzee Mkisi bwana, ambaye ndo baba yake Vicky, aliingia huku akiwa anaonyesha kujionyesha mkakamavu, lakini umri ulikuwa unamwambia kabisa we bwana sio mkakamavu, muda ulishakwenda. Akaingia na kumkuta Vicky akiwa amekaa.
Wewe Vicky, wewe ndo unaniletea watu wajinga wajinga hawa ndo. Ni kweli yule pale ndo mpenzi wako?
Ndio baba, yule ni mpenzi wangu.
Mpenzi.
Vicky alipokea mabanzi mawili pale pale. Yalikuwa ni ya nguvu, lakini kwa sababu mzee mwenyewe ndo kama vile umri ulikuwa umeenda, yalikuwa hayaumi sana, lakini of course yalikuwa na uzito wake, lakini sio kama ukiwa umepigwa na kijana. Vicky alinama chini na kuendelea kulia akisema, baba, mnaninyanyasa. Kwa nini lakini mnamfanyia mpenzi wangu hivi? Mnavyonipiga mimi hapa, unahisi atajisikiaje kule?
Vicky, kwanza wewe ngoja nikwambie kitu. Nafikiri kumbe wewe hukubahatika kupigwa na mimi vizuri wewe. Hukubahatika kupigwa na mimi. Nina uhakika kwamba angekuwa ni dada zako wakubwa au kaka zako wasingethubutu kuniletea makampenta kapenta hapa ndani kwangu wakijifanya kwamba ndo wanaume zao. Yule anaweza kulisha mtoto yule. Yule anaweza kupeleka mtoto shule. Shule uliosoma wewe, yule anaweza kupeleka mtoto wake shule uliosoma wewe. Yaani
Mama yako amenipata mimi nikiwa ni manager wa bank. Manager wa bank. Alafu wewe unakuja unapata mtu ambaye haeleweki anafanya kazi gani? Yaani kama ndo yule kesi ambayo tuliokuitia hapa inaisha kwa yule pale yule. Yaani bora angeuawa kabisa. Yule.
Baba watoto, ngoja nikwambie. Subiri kidogo, kuna mambo nimeshaweka sawa.
Mambo gani umeweka sawa?
Ngoja kidogo tu, wanakuja.
Umeshaongea nao?
Ndiyo. Baba yake Vicky pamoja na mama yake Vicky walielewana. Pasipo Vicky kuelewa kwamba ni kina nani waliokuwa wanauliziwa. Mimi kwa pale nje ndo kabisa. Nikiwa nimekaa pale, dakika 5 zilipoisha, hazikufika 7 baada ya baba yake Vicky kuingia ndani na kumlabua Vicky makofi. Pale pale nilisikia gari ambayo iliyokuwa imekuja pale ikapaki nje na watu wakaingia ndani. Walipoingia ndani walikuwa ni vijana wawili. Walikuwa ni mbavu mbavu hivi. Nilivyowatazama tu walikuwa wanafanana, lakini sura zao zilikuwa zinafanana sana na Vicky. Wakati wanaingia pale kwenye geti, pale pale baba yake Vicky pamoja na mama yake Vicky walitoka kule ndani wakasogea mpaka pale nje.
Kurwa. Aya, hapo hapo, wala msije huku. Malizaneni naye huyo huyo hapo. Huyo hapo.
Vijana wale ambao kwa mujibu wa wazazi wale nilijua kwamba ni Kurwa na Doto, huku mmoja akiitwa Watanda na mwingine akiitwa Evanda. Walielekezwa kwangu na haraka sana walikuja moja kwa moja kwenye pembe pale nilipokuwa nimekaa kwenye ile bench chini ya mti, wakaanza kunishika pale.
Oya, vipi? Hebu jitambulishe kwanza.
Oya, mimi ni mgeni wake Vicky.
Vicky gani?
Vicky huyu dada wa hapa hivi hapa.
Vicky yupi? Ongea ueleweke basi. Yaani Vicky ndo kitu gani?
Victory.
Victory. Victory huyu mdogo wetu.
Sijajua sasa mabro hapa kwa sababu
mimi si Vicky yuko hapa ndani lakini sasa hivi. Oya. Evanda, hebu kaa hapa na huyu kwanza. Au kwanza nyanyuka hapo. Twende hivi.
Walininyanyua pale wakiwa wawili, mmoja kulia mmoja kushoto. Wakawa wananipeleka kuelekea kule kwenye mlango mahali ambapo baba yao alipo. Sasa wakati wananipeleka kule, baba yao akafoka pale pale.
Mnamleta wapi huku bwana? Mnamleta wapi huku? Bwana mnashindwa kazi. Maliza nini nayo huko huko?
Baba ngoja kwanza, ngoja baba, hii kazi imeshafika kwa wenyewe hii. Ngoja baba.
Haya, mnampeleka wapi?
Tulipofika pale kwa baba yao ambapo alipokuwa nje tu ya mlango pale na mama yake akiwa bado yuko kwenye mlango,
wakaulizwa mnampeleka wapi huku?
Wakasema tumekuja hapa tunataka tumsalimie Vicky kwanza. Vicky atoke hapa aje hapa kwanza msalimie na amwage huyu mtu wake kwanza hapa, kwa sababu tunaondoka naye.
Hapo sawa. Vicky. Victory. Victory.
Abe baba.
Njoo hapa. Njoo, kaka zako wanakuita hapa.
Watanda pamoja na Evanda alikuwa ni mtu na kaka yake, walikuwa ni mapacha Kurwa na Doto. Walikuwa ni kaka zake na Vicky. Hawa walikuwa wameenda shule, lakini walipomaliza tu form 6 hawakutaka kuendelea na shule. Vicky alitoka pale na kunitazama huku machozi yakimbubujika sana.
Ehe. Dogo Vicky, ujambo?
Sijambo kaka, shikamoo.
Maraba. Ehe, huyu nani?
Kaka, kwa nini umemshika hivyo lakini?
Tunakuuliza huyu nani? Hebu angalia sana wewe. Usituchanganyie habari zako hapa. Huyu nani?
Huyu ni mpenzi wangu, anaitwa Kelvin.
Kelvin, eh? Sawa. Kelvin tunayemjua hapa ni Kelvin Kijili tu. Lakini sio huyu. Huyu anaitwa Kelvin. Dogo, Wewe na Kelvin Kijili ni mtu na ndugu yake?
Walikuwa wananiuliza mimi, nikamwambia
hapana bana bro, lakini vipi, kwani kuna shida gani? Unauliza kuna shida gani, hujui kama kuna shida gani? Hujui kama kuna shida gani?
Walianza kunipiga mabanzi pale. Vicky aliwarukia kwa nguvu pale pale kutoka pale kwenye mlango akawarukia, huku akianza kuwapiga kaka zake wale makofi ya kichwani na mgongoni.
Mwacheni, mwacheni, mwacheni mpenzi wangu, mwacheni.
Vicky alianza sasa pale, lakini sasa Vicky asingeweza kufua dafu, hakufua dafu kabisa. Alikamatwa tu pale pale, akashikwa, akarudishwa ndani. Baada ya hapo mlango ukafungwa. Kaambiwa kaa hapo hapo. Huku akipigwa biti kubwa sana na baba yake pamoja na mama yake kule ndani, na mimi wakati huo nikiwa nje, mimi pamoja na Evanda na Watanda wakanikamata pale na kuniambia tuende huku dogo dogo dogo, tembea dogo. Walianza kunishushia kipigo cha kufa mtu pale na kunipeleka mpaka pale nje. Wakaniweka kwenye ile gari ndani, huku akiwa ananipiga na viatu puani, mdomoni, mtu anavua kiatu afu ananichapa nacho. Yaani ile soli ya kiatu anashika huku upande wa mbele kwenye kiatu chake, alafu anaanza kunichapa na hiki kisigino cha nyuma cha kiatu. Piga kichwani, piga miguu, piga. Akaniambia wewe ngoja kwanza tufike kule. Wewe ndo fala unaweza kuja kuharibu maisha ya mdogo wetu wewe. Dadeko huyu si wenyewe tumepinda. Sisi mpaka hapa tulipo tunafanya kazi serikalini na haijulikani ni kazi gani. Hapo ndipo utakapoelewa. Wewe twende kwanza. Sasa bwana, walikuwa wawili tu. Wale majamaa kwa kuangalia si wakubwa sana ise, lakini wana roho ngumu vibaya mno Mr. Sawa ise. Najua siwezi kusahau. Waliondoka na mimi aise, wakiwa wameniweka kwenye gari, wamenipiga, wamenipiga tena. Unajua bwana, mimi nilikuwa sijafungwa. Lakini kipigo cha haraka sana nilichokuwa nimekipata pale, majamaa kwanza alikuwa yamejaa. Afu sio anacheza kareti. Sababu sio watu wa boxing. Kipigo nilichokuwa napigwa sio watu wa boxing. Walikuwa wanapiga kila eneo la mwili, yani kila eneo linaguswa yani. Kiasi kwamba hawajanifunga, lakini nilikuwa siwezi kukaa, siwezi kunyanyuka. Waliponitupia pale ndani nilikuwa ni pale pale. Kila sehemu ya mwili ilikuwa inauma. Mafua makali sana yalinikamata pale pale ndani ya dakika chache kutoka pale mlangoni mpaka kufika kule kwenye gari. Kwa nimeumizwa sana kwenye viungo vya mwili, nikawa nimejilaza tu pale ndani kwenye gari. Machozi yalikuwa yananitoka huku nikiwa nawaza sana kwa nini Vicky anasababisha niuliwe. Nilikumbuka kauli ya baba yake iliyokuwa inataja kuhusu mimi kuuliwa, na nilipoona wale wa jamaa nikajua basi wanakwenda kuniua pengine. Tuliondoka nao, walinipeleka kwenye nyumba nyingine, hii nyumba ambapo ilikuwa ni nyumba ya mzee Mkisi nyingine. Wakanipeleka kwenye ile nyumba, ilikuwa ni nyumba kubwa sana, iko ndani ya fence, eneo kubwa, wakaniingiza huko ndani. Ilikuwa katikati tu ya mji, lakini sasa ukishaingizwa mle ndani na eneo lile lilivyo kubwa, I say, ukifungiwa ndani kwenye chumba cha vioo, afu ile nyumba ina gorofa moja kwenda juu, I say, nilichezea siku hiyo, I say, nilipigwa sana. Chukua fimbo wakanichapa sana, nilipigwa mikanda sana. Nikajikuta niko hoi. Siwezi kuongea, siwezi kufanya nini. Wakaanza kunipa dawa pale eti. Wewe fala kabisa wewe, unaweza kuja kuharibu maisha ya dogo wetu wewe. Yaani familia zetu ziteseke afu nyinyi familia za kimaskini mje mfaidi. Mnajua ni kafara ngapi zilitolewa kwenye familia yetu? Wewe unajua kwamba babu zetu waliteseka kiasi gani huko mpaka wakaja kusababisha wazazi wetu nao wawe na hela. Afu mafala fala tu kama nyinyi huku ambao mnajifanya mnaijua kanisa tu na misikiti ndio vitu mnavijua, afu mje kupokea pokea mali kifala fala hapa, wewe fala wewe. I said nilichezea, nilipigwa sana. Napewa dawa na kunywa huku napigwa. Napewa dogo afu tulia, ole wako ufe. Ole wako ufe. Ai wale washikaji bwana. Wakawa wananipiga huku wanasokota bange zao zingine pale wanavuta mbele yangu. Mimi sijawahi kupata kipigo kama kile. Nilikuwa nasikiaga tu mtu akitekwa, anapigwa, anafanywa hivi, aisee, nilikuwa nasikiaga tu ati siku hiyo nilichezea kipigo kikubwa sana. Chezea kipigo cha hatari sana. Nikiwa sina uwezo wa kufanya chochote pale ndani, nikawa napewa chakula sasa pale kwa kauji tu kidogo ili nisife.
Nilikaa mle ndani siku 3 hivi, nikiwa yani mpaka kwenda haja nafanya kubebwa. Siwezi kwenda hata chooni, nabebwa tu pale ndani. Mimi kazi yangu ni kupigwa, nikipona pona. Vidonda vilianza kuota usaha, lakini bado niliendelea kupokea kipigo kikubwa sana. Victoria alikuwa amekaa ndani ile weekend yote ikaisha. Siku iliyofuata alipokuwa akiwauliza kwamba mimi niko wapi, walimueleza kwamba nimepelekwa mahali ambapo napaswa nikae mbali na yeye. Victoria hakuelewa, lakini kwa sababu alipaswa aende kazini, ilibidi aende kazini kwa sababu hakutaka apoteze sasa kazi. Victoria alikuwa sasa anaenda kazini lakini anarudi nyumbani. Alikuwa anatumia gari yao ya pale pale nyumbani. Anaenda na anarudi, haendi kule nyumbani kwake tena. Anaenda nyumbani kwao anarudi. Alikuwa ni mtu wa kulia kila wakati akiulizia mahali nilipo. Alikuwa akitaka kujua hatima yangu. Lakini wakati huo mimi nilikuwa nimefungiwa kwenye nyumba yao nyingine, nikiwa nachezea kipigo cha kufa mtu. Mwisho sasa Victory aliomba likizo. Aliomba tu ruhusa kazini, akasema naomba ruhusa kama ya wiki moja hivi. Alipewa ruhusa. Naye sasa akarudi pale nyumbani kwao, akawa haondoki pale. Mimi nimekaa pale nina siku ya 5. Niko ndani tu, ni kipigo kipigo. Yaani aisee, mateso ambayo niliyokuwa nimepitia. Yale majamaa alikuwa na roho mbaya aisee. Yaani kaka zake Vicky wanafanana sura tu, lakini ni watu wabaya jamani. Sijapata kuona. Nilipigwa sana. Hakuna sehemu ya mwili wangu haikuguswa aisee, nilipigwa kila maeneo. Vicky sasa alipochukua ile likizo akawa nyumbani hatoki. Kazi yake ni kulia na kuuliza wazazi wake kwamba wamenipeleka wapi. Alianza kuweka mgomo wa kula mpaka aweze kujua mahali nilipo. Mgomo wake wa kula ule ndio uliosababisha sasa kweli mimi kunipatia kupata ahueni. Vicky aliamua sasa kabisa kusema hali chakula asubuhi, mchana na jioni. Akamwambia wazazi wake ni bora nife nijue kwamba sipo, kama tu mtakuwa mmempeleka mahali ambapo sipo Kelvin, na kama amemuua Kelvin basi niko tayari nimfuate huko huko alipo, na kama yuko hai mahali popote pale nahitaji mnipeleke nimuone. Siku ya kwanza, ya pili hajala kitu chochote wala kunywa. Siku ya tatu aliona hali yake inazidi kuwa mbaya. Siku ya nne waliona kabisa huyu anaanza kuzima, hawezi hata kunyanyuka, yuko ndani tu. Hawezi kunyanyuka na chakula hataki. Mamake Vicky alianza kumbembeleza Vicky akimwambia naomba ule nikupeleke ukamuone. Mamake Vicky alianza kugombana na baba yake huku akimueleza kwamba anaanza kumgombeza mumewe, anamwambia mpelekeni binti yangu akamuone huyo mtu wake. Mambo mengine tutajua baada ya hapo. Siwezi kukubali kumpoteza binti yangu nikiwa naona. Mzee Mkisi yeye alikuwa anajua kabisa kazi ambayo aliyokuwa amewapa vijana wake. Mimi nilikuwa nashughulikiwa kule. Baada ya mama kuongea sana mamake Vicky, kuongea sana na baba yake Vicky, basi baba yake Vicky alikuja pale na kumwambia Vicky, kunywa uji twende ukamuone huyo mpenzi wako. Vicky alikubali kunywa kikombe cha uji na kupata nguvu kidogo. Alipoambiwa anywe tena alisema sitaki, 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 nahitaji nikamuone kwanza. Alipelekwa moja kwa moja akaletwa mpaka kule mahali nilipokuwa. Vicky aliponiona alidondoka pale pale kwa kilio kikubwa sana kwa jinsi ambavyo alivyonikuta nikiwa na vidonda, huku kaka zake wawili wakiwa wamesimama pembeni wakiwa wananiangalia pale. Nilikuwa niko kwenye hali ya kuchakaa sana, huku nikiwa nimefungwa kitambaa tu katikati kifupi hivi kuziba sehemu za siri, lakini maeneo yangu yote ya mwili yalikuwa yamecharazwa viboko mikanda sana. Vicky alilia sana akasema, naombeni mniunganishe na mimi mniue. Niunganisheni kaka, nahitaji mniue na mimi. Nahitaji mniue na mimi. Hicho kitu ninachokitaka, niueni na mimi. Vicky alilia sana na mimi nilikuwa sina uwezo wa kumsaidia pale.
Nilikuwa siwezi kabisa kumsaidia Vicky muda huo. Na Vicky alikuwa hana uwezo wa kumsaidia. Nje tu kwamba alikuwa amechoka na njaa kubwa sana ya siku 4. Lakini pia vile vile alikuwa hata kama angekuwa ameshiba asingeweza kupambana kwa namna yoyote ile na wazazi wake na kaka zake wale. Lakini angalau malalamiko yake yalifanya sasa mimi nikaanza kupewa matibabu ya kueleweka. Akaambiwa, Vicky, usiogope, huyu anapona. Pelekeni hospitalini, mtibieni au mniue na mimi. Nahitaji nife na mimi, sina sababu ya kuendelea kuwepo duniani. Mnanipa manyanyaso makubwa sana. Dunia inaninyanyasa na nyinyi watu wangu wa nyumbani mnaninyanyasa hapa. Vicky akalia sana pale. Nilianza kuoshwa pale na kuanza kuletewa dawa huku homa ikiwa imepanda kali sana na tetemeka. Nilipewa dawa za maumivu pale. Aliletwa nesi mmoja, sijui walimtoa wapi, wakamleta pale akaanza kunitibia, kunifuta vile vidonda, kunipaka dawa, kunipa zingine za kunywa. Baadaye bana, usiku homa yangu nilikuta ikiwa imeshuka, lakini nikiwa bado najisikia maumivu makali sana kwenye mwili wangu. Nilikaa pale siku mbili na Vicky alikuwa yuko pale pale huku akiambiwa ale chakula akiwa anaonja kidogo tu. Siku mbili mbele hali yangu ilikuwa imetengemaa kidogo. Nilikuwa sasa nina uafadhali na nafuu kubwa sana. Nikasema hapa kidogo afadhali sasa. Baba yake Vicky ambaye alikuwa anakuja tu pale na kuondoka pamoja na mama yake Vicky, huku Vicky akisema kwamba yeye pale haondoki. Walikuja pale wote sasa. Na hatimaye wale vijana akina Watanda pamoja na Evanda wakaambiwa tokeni wote hapa, tuacheni na yeye. Vicky akaanza kulia akasema sitaki. Sitaki kaka, bora mniue hapa hapa, lakini mimi siwezi kuondoka na kumwacha Kelvin wangu hapa ndani. Siwezi kumwacha ukabaki naye, mtamuua, mtamuua. Vicky akawa analia. Vicky akawa analia sana akisema mtamuua, hapana, si nini. Msikilizaji, baadaye walikubali wakasema kwamba basi acha Vicky awepo pale. Vicky alikaa pale, lakini baba yake pamoja na mama yake wakatoka nje. Walienda kwenye chumba kingine, sio chumba kile. Watanda akiwa na Evanda wakaanza kuniongelesha, akaniambia, dogo, sikiliza tukwambie, pamoja na huyu mdogo wetu. Ni kweli mdogo wetu anaonyesha anakupenda sana, lakini huna hadhi ya kukaa na hii familia. Tukwambie tu ukweli. Sasa baba na mama wamemwonea huruma dogo, wameona kwamba tukuache uishi ili kusudi dogo huyu hapa awe salama. Kilio chake alichokionyesha kwa baba na mama ndicho kimekuokoa wewe, na migomo ya kula hiyo aliyoweka ndio imekuokoa wewe. Lakini sasa tunataka tukwambie kitu, hauko salama. Baba na mama hawapo hapa, lakini tunataka tukuache, lakini kwa masharti makubwa. Tukikuona uko karibu na mdogo wetu huyu hapa, tukikuona unaendeleza mahusiano na huyu mdogo wetu hapa, unaendelea kumharibia maisha huyu mdogo wetu dogo, afu tunakueleza tunampenda sana huyu dogo, tunampenda kuliko unavyoweza kufikiri. Ni mdogo wetu wa mwisho, anapendwa na kila mtu, yani anapendwa na wazazi, anapendwa na kila mtu ndani. Hakuna mtu ambaye ampendi huyu dogo. Usione yuko hivi dogo. Tukikuona, tukisikia, tukihisi kwamba bado uko karibu na yeye, hatutamshirikisha baba wala mama. Tutakuchinja wewe mzima mzima. Tutakuchukua, tutakuchinja, hutakuwepo duniani. Tunakueleza ukweli wa dhati.
Ili uelewe. Sasa usisubiri tena kwamba itatoka oda ya baba au oda ya mama au oda ya nani, hata wao hawatojua, watashangaa haupo. Dogo, na wewe tunakueleza dogo. Vicky, si unajifanya unampenda sana huyu? Kaa mbali naye kama unampenda. Kaa mbali na yeye kama unampenda, usije ukamponza mwenzako. Ama mazoezi tunayofanya kila siku tunayafanya kwa makusudi maalum, na hizi ndo kazi zake hizi. Kuwa makini usije ukamponza mwenzako. Kama unampenda mwache aishi, kama humpendi endelea kuwa naye karibu. Hilo tu. Maneno yale mazito sana kutoka kwa Watanda pamoja na Evanda yalikuwa yamepenya masikioni mwangu na kunitia hofu kubwa sana. Lakini yalikuwa pia ni maneno ya matumaini kwamba kwa sasa pale sitokufa bali nitaishi. Hatimaye waliwaita baba na mama wa Vicky, wakaja pale wakawaambia, bwana, watu wenu hawa hapa, sisi tumemaliza na tumeshamalizana nao kila kitu, watu wenu hawa hapa. Tulitolewa pale na kwenda kupakiwa kwenye gari na kwenda mpaka nyumbani kwa kina Vicky, sasa kule ambapo walipokuwa wanakaa. Wale Watanda pamoja na Evanda mimi sikujua hata wameelekea wapi. Wale huenda walienda, huenda ni majambazi tu yale. Mimi sijui hata ni mtu gani yale ana roho mbaya kiasi kile. Basi bwana, tukapelekwa nyumbani pale. Mzee akaniita nyuma ya nyumba huku nje kabisa, akaniambia, sikiliza nikwambie. Wewe dogo wewe, mama yake Vicky ndio amekuokoa wewe. Sasa ukiendelea tena kung'ang'ana na huyu binti yangu, mama Vicky hatajua kitakachoendelea, ila atasikia taarifa zako tu. Mimi na vijana wangu si watu wazuri kabisa. Unapokwenda kinyume na sisi, sisi sio watu wazuri kabisa kabisa. Sasa kwa sababu limehusisha mtu wa kike, mama yake Vicky, ndio maana umeachwa. Lakini kama tungekuwa sisi wenyewe, historia yako ilikuwa imeshafungwa hapa duniani. Sasa nenda kajichunge, kaa mbali na binti yangu. Sitaki binti yangu aweze kukaa na takataka kama wewe. Huna hadhi yoyote, nitakupasua kwanza kichwani, nitakupasua kichwani. Mzee alitoa bastola pale pale, akawa ananigonga gonga hivi kichwani na bastola, yani ananigonga gonga ile kama kitako kile cha bastola. Kaka. Niambia kuwa makini wewe, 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 wewe. Huna hadhi ya kukaa na binti yangu, nitakupasua hiki kichwa, nitakuua wewe. Au unabisha nikufumue fuvu sasa hivi. Sasa niliingiwa na hofu kubwa sana msikilizaji. Nilikuwa na hofu kubwa mno. Niliogopa sana msikilizaji. Nikamwambia baba, nimeelewa. Nimeelewa ulichoniambia. Nimeelewa. Unakubali kwamba hutakuwa na binti yako tena? Binti yetu huyu hutakuwa naye tena? Nikamwambia bwana, sitakuwa naye, si dogo. Au nikufumue kichwa hapa hapa nini? Nikufumue hiki kichwa. Nijibu, utakuwa naye hutakuwa naye? Baba, nampenda binti yako. Unampenda nani? Kwa hiyo uko tayari kufa kwa ajili yake au nikufumue hili kichwa sasa hivi hapa hapa? Baba, samahani sana. Samahani sana baba, lakini nampenda binti yako, naombeni mniruhusu niweze kumuoa binti yenu. Yaani wewe kapuku kama wewe umuoe binti yangu. Sasa sikiliza nikwambie. Jifanye ni mbabe hivi hivi. Jifanye unajua kupenda hivi hivi. Lakini Utakuwa ni chakula cha funza siku si nyingi. Nimekukanya, unavyorudi huko kaa mbali na binti yangu. Nimemaliza, sitaki majibu mengine.
Basi bwana, pale baba yake Vicky pamoja na mama yake Vicky. Baba yake Vicky basi tukatoka naye tukaingia ndani pale. Tukawa tuko mimi, baba yake Vicky na mama yake Vicky pamoja na Vicky. Vicky analia vibaya mno. Wakaanza kutupiga biti pale vibaya mno. Vicky akaambiwa na mama yake, ukithubutu kuendelea kuwa na huyo,
mimi sio mama yako tena.
Usijihangaishe kutoka huko kuja hapa. Usijihangaishe hata nikifa kusogelea kaburi langu. Usijihangaishe na kitu chochote, na usije ukajichanganya ukaamini kwamba hapa ni nyumbani kwenu. Tumesha tenga moja kwa moja ukithubutu kuolewa na hata kukaa tu kwenye mahusiano na huyu. Huyu kapuku huyu, mimi natamani nimuue huyu basi tu ni kwa sababu yako unaweza ukafa kwa pressure nikakupoteza na wewe. Lakini ingekuwa sio wewe, ningelimuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe, wala nisingesubiri hawa vijana wangu waje. Ningempasua kichwa mimi mwenyewe. Yaani tena ningekata masikio kwanza, nikimaliza natoboa macho, ningemuua kifo kibaya sana. Siwezi kukaa na ngedere kama huyu hapa ndani kwangu eti awe ni mkwe. Mimi naweza kuwa na mkwe kinuka mkojo kama huyu. Huyu. Maneno yale mama yake Vicky alikuwa anaongea, mimi nikiwa pale pamoja na Vicky. Vicky alikuwa yeye silaha yake kubwa ni kulia sana. Vicky alilia vibaya mno. Vicky analia, analia, analia tena. Unajua kulia? Mimi pale bado na maumivu yangu naendelea kujiponea ponea pale. Mwisho kabisa akasema mnaruhusiwa muondoke hapa tena kwa namna tofauti tofauti. Wewe toka hivi, wewe toka hivi, haya. Kamwe msije mkaonekana pamoja, mkionekana tutawaua. Kabla hatujatoka pale ndo tunatoka hivi, mzee akatuita tena akasema, alafu sikiliza niwaambie. Vicky, ukiendelea kuwa na huyu yeye tutajua ni nini cha kufanya. Lakini elewa kwamba hutapata hata sehemu kidogo ya urithi. Sitakuandikia mali hata moja inayotokana na mimi. Kwa sababu hiyo mali hata nikikuandikia najua tu utakwenda kuipeleka kwenye familia za kimasikini, familia za kipumbavu pumbavu hizi. Familia zisizoelewa maana ya pesa. Wazazi wao walikaa kulewalewa huko wajinga wajinga, hawajapata fedha, alafu mimi nipambane nipate fedha nikupe wewe, alafu hao wajinga wafaidi. Nahitaji watu ambao wanajua kutafuta pesa, ndio tuunganishe sasa, wanaojua kutafuta pesa na wanaojua kutafuta pesa wakae pamoja. Ndio wanaume ninataka uniletee hao. Sio hizi kanjanja takataka kabisa hizi. Yaani ana bahati sana. Upendo watu wetu sisi kwako wewe binti ndio umesababisha huyo awe hai. Lakini angekuwa ashakufa kitambo sana. Na isingekuwa mtu wa kwanza kuuawa na mimi. Maneno yale ya mzee Mkisi yaliniweka matatani sana. Lakini hapakuwa na namna, tulitolewa pale, tukaambiwa kila mtu apande usafiri wake aondoke pale kabisa. Tuliondoka na mimi sasa nikarudi magetoni kwangu. Vicky akarudi kwake. Hapo simu yangu ilikuwa imechukuliwa. Hakuna kitu ambacho ninacho, sina line, sina nini. Nikarudi magetoni kwangu nilikuwa na hali mbaya sana. Hata majirani wakajiuliza, vipi ulipata ajali au ulikuwa upatikani alafu mbona uko hivi? Kaambia hamna, maisha tu haya, lakini hamna, alikuwa maporini huko. Niliwadanganya wakanielewa tu. Nilikuwa nikiwaza sana nikiwa ndani kwangu, kwa nini ninatenganishwa mimi na Vicky? Nimemkosea nini Vicky? Nikasema hapana. Nilitoka siku moja mimi nikaenda mpaka nyumbani kwa Vicky. Tena baada ya siku tatu tu zilinitosha mimi kumfuata Vicky nyumbani kwake tena usiku. Nilienda pale nikaongea naye nikamwambia, Vicky, mimi niko tayari kuuliwa kwa ajili yako. Wewe jamani, sasa tutafanyaje? Mimi naogopa nisije nikakuponza. Mimi nilijua umeogopa utakuja tena. Nikamwambia Vicky, hapana. Kwa upendo ambao mimi ninaokupendea wewe, kufa kwa ajili yako ni fahari. Kufa kwa ajili yako wewe ni fahari. Siwezi kukaa mbali na wewe.
Tulipetiana petiana pale mimi na Vicky, na hatimaye Vicky tulipeana tena asali pale. Akiniambia kwamba burudika sana sasa, upozeshe maumivu uliyoyapata. Nilifurahi sana. Akaniambia leo uweze kulala hapa ndani. Nililala pale pale. Lakini katika hali ya kushangaza, tukiwa hatuelewi nini ni nini, tulishangaa tukivamiwa usiku. Tulivamiwa usiku na pale sasa tukawekwa chini ya ulinzi, tukachukuliwa mimi pamoja na Vicky na kupelekwa mpaka nyumbani kwa mzee Mkisi, tena kule nyumbani kwa Vicky. Siku hiyo mimi nilijua ndio mwisho wangu. Nilijua ndio mwisho wangu kabisa, sikujua kama ningeweza kurudi tena kuendelea kuishi duniani. Tukapelekwa pale, tukawekwa sehemu ambapo kulikuwa na sebule kubwa. Hatukupelekwa kule nyumbani ambapo anakaa Vicky, tulipelekwa kwenye ile nyumba ile ambayo nilipelekwaga kwenye mateso. Kulikuwa na sebule moja kubwa sana, lakini ilikuwa haina vitu bado, kwa sababu ile nyumba ni nyumba ambayo ilikuwa ni bado haijaisha. Yaani kuna maeneo yameisha, yani kwa sababu ilikuwa tuna milango, kwa hiyo kule ndani kuna vyumba vingine vinafaa kukaa watu, na ndipo pale pale ndani wale akina Watanda na Evanda walikuwa wanafanyia mazoezi yao mle ndani, lakini nyumba ilikuwa bado haijaisha. Sasa ile sebule ilikuwa haina vitu, ilikuwa ni holi kubwa hivi. Tukawekwa pale katikati wote wawili, alafu wakawa wametuzunguka huku, Watanda yuko huku, Evanda yuko pale, mzee yuko pale na mama mwenyewe yuko pale. Tukaambiwa sasa, anaongea hapo mzee Evanda mwenyewe, mzee Mkisi mwenyewe. Akasema, nyinyi nafikiri mmechoka kuishi huku duniani. Tumekaa na nyinyi hapa, tumewaeleza kila kitu, lakini hamtaki. Na mmerudi kule, mmeendelea kukaa pamoja. Na mmekamatwa wote pamoja na mmeletwa pamoja. Tumekaa tumetafakari kumuua huyu kijana peke yake, tumeona haifai, tumeamua tuongeze sadaka ya mtu mwingine mmoja ambaye ni binti yetu. Tunawaua wote kwa pamoja leo. Hakuna kosa litakalofanyika bila kujali kwamba kipi ni kipi, lakini mlioyafanya, ikiwa wakati huu hapa mtaendelea kukubali kwamba bado mnahitaji kuwa pamoja, nitawaua wote hapa kwa mikono yangu na hakuna mtu atakayeuliza kitu chochote huku duniani. Mama yake Vicky naye alinyanyua mdomo wake akaongea, Vicky, Vicky. Vicky alikuwa analia tu na alishindwa kuitika, badala yake aligeuka kumwangalia mama yake. Sikilizeni niwaambie, Vicky, naumia sana kukupoteza binti yangu kwa sababu ya misimamo yako isiyokuwa na maana, kupenda watu wasio na maana. Naomba utoe tu kauli yako kwamba humtaki huyo mwanaume ili uendelee kuishi kwa amani. Siko tayari kukupoteza binti yangu, lakini kama utaendelea kumng'ang'ania basi bye bye. Bye bye. Naumia kukupoteza binti yangu, lakini hakuna namna. Nilishakula kiapo. Kwa hivyo itabidi nikupoteze tu. Kaka wawili wa Vicky nao waliongea, Watanda pamoja na Evanda. Kila mmoja aliongea maneno yake na yote alikuwa yakimsakama sana Vicky.
Vicky, wewe ni mdogo wetu, lakini kwa hapa tulipofikia, ili kuweza kuzilinda mali za hii familia yetu, kama utaendelea kwa kauli yako, utakubali kuendelea kukaa na huyu boya, kwa kweli tutashirikiana na baba na mama kukua hapa hapa, na itakuwa ni siri, na tutazikeni humu humu, na itakuwa ni tambiko kwa ajili ya utajiri wa familia yetu. Kwa hivyo mdogo wetu roho itauma sana, lakini hakuna namna. Kwa hivyo imebaki kauli yako tu, huyu yeye, huyu lazima uawe. Kama ataendelea kusema kwamba anakutaka wewe, lazima uawe. Huyu hana tatizo. Tunaongea na wewe zaidi kwa sababu wewe ndiwe mdogo wetu. Na pia naongeza hapo pia dogo, Dogo nikueleze, yani wewe tunakwenda kukua sio kwa sababu hatukupendi, lakini tayari tulishafanya viapo vikubwa sana. Kumbuka kwamba sisi hapa hizi hapa tunahitaji tukulinda mali na tumefanya viapo, tukikosea tu hapa tayari mali zinaisha. Hatuwezi kukubali kabisa wewe ukaishi afu tukaishi maskini. Ni bora tukutoe kafara wewe mmoja, tukuzike pamoja na huyu fala wako humu. Alafu maisha mengine yetu sisi yaendelee na kizazi chetu, hatuwezi kukaa bila hela. Hiyo ndo ukweli. Mimi ndo Watanda. Nafikiri Evandra ameshamaliza kuongea. Sasa fanya kauli yako ya mwisho tusambaratishe ubongo huo.
Zilikuwa ni sauti za kaka zake wa mwanadada Vicky, yeye Watanda pamoja na Evandra. Zilikuwa ni sauti ambazo ukizisikiliza unajua kabisa ni watu ambao waliopinda, wamepotea. Yaani hapa hamna kazi hapa. Bangi tupu. Sasa familia ile ilikuwa imeshaongea tayari. Ilikuwa imesikilizwa maneno kutoka kwetu. Kwa upande wa mimi nilijizatiti moja kwa moja kwamba I'm ready to, niko tayari kufa. Lakini siwezi kukubali kumkana Vicky hata kama kuna kipindi kigumu kiasi gani. Niliwaambia bwana, mimi sawa niko tayari kufa. Lakini kwa sababu naona hata nikitoka hapa nikikaa mbali na Vicky sitakuwa na maisha marefu, nitakufa hata kwa mapresha au maisha yangu yataharibika tu. Niko tayari lolote litakalo nikuta hapa mili nikute, lakini nampenda sana Vicky. Vicky alilia sana huku akiongea kwa kugugumia akisema, niko tayari muniue tu wazazi wangu pamoja na ndugu zangu. Ninanyosha mikono hewani, mniue kifo mtakachokipenda, lakini siwezi kukaa mbali mimi na Kelvin. Mama, najua unanipenda, lakini naelewa kiapo chako mama. Mama, kama mnaniua bye bye, niueni, mimi siwezi kuishi bila Kelvin, napenda sana. Tunaomba kitu kimoja, mturuhusu tukumbatiane mbele yenu, alafu mtuwe kwa pamoja. Itakuwa ni ishara hata huko kuzimu tunapokwenda Mungu atupokee kwamba mimi pamoja na Kelvin tulipendana. Machozi mengi yalikuwa yanambubujika sana Vicky. Na mimi nilikuwa nimemkumbatia Vicky pale pale na yakanikumbatia. Tukawaomba kwamba waweze kutumaliza. Kauli moja tu ilitoka kwa mzee.
Jamani, mimi ndio nimemzaa huyu binti. Nyinyi ni kaka zake na wewe ni mke wangu. Wewe na mimi ndio tuliyemzaa. Ninatoa kauli moja tu kwamba naomba hawa watu waachwe waoane. Katika mazingira haya nimeamini kwamba huyu kijana ni anampenda kweli binti yangu. Na ni katika mazingira haya ndio nimeamini kwamba huyu binti anampenda huyu kijana kweli kweli. Tumewapitisha katika bonde la uvuli wa mauti, lakini bado wamekubali kusimama pamoja kwamba wanapendana. Watanda na Evandra, kwa nini msifurahi kwamba dada yenu anapendwa kiasi cha kwamba mtu yuko tayari kufa kwa ajili ya dada yenu? Kwa nini msifurahi na kujivunia kwamba kijana yuko tayari kufa kwa ajili ya mdogo wenu wa kike mnayempenda sana? Mke wangu, kwa nini kwako isiwe ni faraja na furaha kubwa sana kwamba binti yako anapendwa na mtu mpaka mtu yuko tayari afe? Na kwa nini usiangalie huzuni na furaha ya binti yako kwamba anampenda mtu mpaka yuko tayari afe kwa ajili yake? Kwa maoni yangu mimi, naomba hawa watu tuwache waoane, na niko tayari kumpatia kijana huyu sehemu ya mali yangu ili aweze kuishi na mtu anayempenda sana ambaye ni binti yangu. Upendo wa aina hii ndio upendo ambao niliokuwa nautaka, mtu aweze kumpenda binti yangu kwenye level hiyo. Hata hawa wakwe zangu wengine waliooa watoto wangu wa kike, sidhani kama kuna mtu ambaye angepitia mateso kama haya angekubali kuendelea kubaki na binti yangu.
Napenda nimtangaze kwamba huyu ndio mkwe wangu wa kwanza kabisa ambaye anampenda binti yangu kwa moyo wa dhati. Hongereni sana kwa kupendana. Mtaendelea kuishi.
Msikilizaji, mimi nilikuwa nimeshajikabidhi mikononi mwa Mungu kwamba mimi ndipo ninaondoka duniani. Machozi yangu ya furaha yalianza kumwagika pale. Vicky alikuwa haamini, alikuwa analia kweli kweli. Tulilia tukiwa tumekumbatiana pale, na pale pale tulipata baraka kwamba tunaruhusiwa kwamba tukaweze kuoana. Msikilizaji, ni kitu gani ambacho kingeweza kuzuia ndoa yetu tena kati yangu mimi na Vicky? Na hivyo ndivyo ambavyo nilivyompata mke wangu ambaye mpaka leo hii niko naye, Victory Mkisi. I love you Victory so much. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Basi wasikilizaji, ndio maana tulipenda tuwaletee simulizi yetu, tuwaonyeshe jinsi ambavyo upendo wetu ulivyokuwa upendo wa kweli na njia ambazo tulizozipitia, lakini bado tukasimama pamoja, na mpaka leo hii tuko pamoja, mimi pamoja na mpenzi wangu, mke wangu kwa sasa, kwa sababu tulifanikiwa kufunga ndoa. Ndio jinsi ambavyo nilivyompata mke wangu katika mazingira magumu sana. Vipi sasa msikilizaji ambaye unayesikiliza, ungeweza kusimama kipindi kigumu sana na mpenzi wako huyo anayekwambia anakupenda anaweza kusimama na wewe katika vipindi vigumu kama hivi ambavyo sisi tulipitishwa na Mzee Mkisi pamoja na Watanda na Evanda pamoja na mama yake na Vicky? Itoshe kusema kwamba mimi na Vicky ndio watu tunaopendana kuliko wote duniani.
Kweli.
Ndio maana hata Vicky mwenyewe anakubali. Mimi na Vicky ndio mfano halisi wa upendo duniani. Historia zitakuja kuandikwa miaka itakavyokwenda kwamba walikuwepo watu ambao waliopendana sana. Nakupenda sana Vicky.
I love you too. Nakupenda sana pia Kelvin.
Basi Mungu akubariki sana mpenzi wangu. Mungu akubariki sana mke wangu. Mungu akubariki sana tuweze kupata watoto wema sana, na wao wakaweze kupata wachumba wazuri wanaowapenda kama mimi na wewe jinsi ambavyo tulivyopendana.
Amina sana.
Bye bye mpenzi wangu. Nafikiri unaweza ukawaga wasikilizaji ili waweze kusikia sauti yako tena kwa mara ya mwisho kabla ya sisi kuondoka hapa Makala Simulizi.
Bana, mimi niwashukuru sana kwa kusikiliza simulizi yetu hii ambayo kiukweli ni simulizi ambayo tulipenda tushare na nyinyi, tukitaka kuwaonyesha ni jinsi gani ambavyo sisi tulivyopendana na ni jinsi gani ambavyo ndoa yetu ilivyopatikana. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwamba mpaka leo hii tuko pamoja, pamoja na matatizo mengi ambayo tuliyopitia. Makala Simulizi tumeelezwa ndio mahali ambapo watu wanapokutana kuongea, kupiga story mbalimbali, na tumependa tuweze kushiriki pamoja na nyinyi hapa kupitia channel hii ya Makala Simulizi. Labda neno langu moja ambalo naweza kuambia mnaotusikiliza ni kwamba
mke wangu, unataka uongee sana sasa na wewe jamani.
Hapana. Hapana, hapana. Hapana mume wangu. Ninataka tu niwaambie kitu kimoja kwamba mtu anapokuambia kwamba anakupenda, jitahidi hebu kumpima uangalie kama kweli anakupenda. Sisi hapa tulipo ni watu ambao tulipimwa na tumeshuhudia. Kiukweli mimi huwezi ukaniambia kitu kuhusu Kelvin leo. Najua ananipenda, sihitaji kumpima tena. Alikuwa yuko tayari kufa kwa ajili yangu. Naamini na hivyo hivyo nilikuwa niko tayari kufa kwa ajili yake. Kwa hiyo jaribu kumpima mpenzi wako kama yuko tayari kufa kwa ajili yako, basi huyo anakupenda. Ni somo zuri ambalo tumependa tuwaletee, na nyinyi kama mnaweza mkajifunza kitu kupitia mapenzi yetu, basi ndio hivyo tu. Mimi niwatakie kila la heri. Sisi tunaondoka, tunawacha na kina BHB hapa Makala Simulizi. Bye bye. Mungu akijalia siku nyingine. Nawapenda sana.
Sawa. Kaya, wewe bwana ndiye mke wangu bwana, lakini amekwisha kuaga na mimi niweze kuaga kwamba nawatakia kila laheri. Kama kuna jambo ambalo mmejifunza mnaweza kutupongeza pia na sisi, basi mtupongeze. Tunawapenda sana, hadi wakati mwingine. Bwana msikilizaji wa makala Simulizi, na hapo ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu hii bwana. Hapo ndio mwisho kabisa. Ni simulizi ambayo inamhusu binti Vicky pamoja na kijana Kelvin. Bwana, mapenzi ya hivyo vipi? Wewe unayaweza bwana? Waambie bwana hapa unakufa huwezi kubaki na mtu unayempenda. Unaweza kufanya hivyo? Bwana, mimi siwezi kukwambia naweza au vipi kwa sababu bado sijampata mpenzi. Sijampata mpenzi bado. So siwezi kusema kwamba ninaweza kufanya hivyo au vipi. Mimi bwana BHB bado ni single, sijapata mpenzi, nipo mwenyewe, kwa hiyo sijui. Lakini kama nikimpata, kama kuna mtu pia atani bless hapa hapa bana, pengine familia ya Makala Simulizi hapa kuna mtu ataona tunaweza kuwa pamoja, basi itapendeza zaidi. Itapendeza na mimi hapo sasa nitajitahidi niwe tayari kufa kwa ajili yake. Bwana, kama kuna mtu anajitolea hapo bwana kuwa na mimi, basi bwana itapendeza sana. Basi atoe comment hapo kwamba yuko tayari kuwa na mimi bwana. BHB nimesema mimi niko single. Haya bwana, kufikia hapo bwana, simulizi yetu hii hapo ndio mwisho kabisa. Tukutaneni katika simulizi nyingine inakuja muda si mrefu. Sasa hivi inakuja hapo juu sasa hivi. Bana, bye bye, tukutane wakati mwingine. Hii ni Makala Simulizi na mimi ni BHB.